Bwana asifiwe.
Amen.
Namsalimia sana kwa jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu ambariki nyinyi huwa mnao nifuata kwa mitandao. Siku ya leo niko mahali hapa kunaitwa Soweto Kayole. Na nimekuja kutembelea mshirika wangu mmoja anaitwa Helen. Na yeye si Mkikuyu. Sitaki kusema ni kabila gani kwa sababu kwa Mungu hakuna makabila. Lakini nimekuja kumvisit kwa sababu alikuja church akiwa na shida, kwa sababu alikuwa na mimba na madaktari walikuwa wamesema hiyo mimba lazima itatolewa kwa kuwa alikuwa amepata mtoto mwingine juzi na akapata huyo mtoto na njia ya operation. Lakini tulipoomba Mungu ametenda muujiza, ndiposa nimekuja mahali hapa, mtoto amepata, sasa ako na watoto wawili, mmoja ako na 2 years na mwingine sasa ako na siku ngapi?
13 week, 13 days.
13 days. Ako na 13 days. Si ni mkono wa Bwana.
Amen.
Mimi nimemletea unga, lakini marafiki wangu kuna kitu nataka tufanye. Huyu Helen hana mume, hana mtu wa kumsaidia. Hii nyumba inahitajika kulipwa. Nataka apeane namba yake tumsaidie kulipa nyumba. Unaweza tumia namba yangu ni 0722 444 785 ama 0722 44 47 85. Mimi nimemletea shopping kidogo hapa ili asisubuke, na ninajua hata I think hata Saturday tunaweza rudi hapa tena, kwa sababu ni mahali kunahitajika mtu aingilie. Na ndiposa nimekuja nikiwa Apostle Josiah, na mimi nataka mnisaidie kupitia hiyo namba, na Helen unaweza peana namba yako na Mungu atakubariki sana.
0793 69 77 57.
Ukitaka kupitia hiyo namba yake unaweza ipitia, na Mungu wetu akubariki na akuonekanie. Na kama hujaishika na umeshika yangu, unaweza nipigia nikupatie namba ya Helen. Kama uko hii maeria ya Soweto Kayole, unaweza kuja kumvisit kumsaidia, na ninaamini utabarikiwa. Nyumba hujalipa miezi ngapi?
Niko na arrears December sikulipa, November pia niko na arrears na hii ya Januari.
Ako na 3 months hajalipa. Mwezi mmoja ni pesa ngapi?
Nyumba ni 2000.
2000. So unaona si pesa mingi. Naomba mmoja wenyu ajitolea clear hiyo bill na mwingine ajitolee shopping, na mimi nitafurahia sana na nitasema mbarikiwe. Ni vizuri kuangalia hata wale hawana nguvu, tuwatie nguvu na bado tuwaoneshe ya kwamba pia wao ni watu na wanahitajika kuishi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nitasema tubarikiwe. Hapa niko na marafiki wangu nimewapata hapa, walikuwa wamenigojea washirika wale wamenionyesha njia ya kufika mahali hapa. Nitasema mbarikiwe nyinyi nyote.
Amen.
Na Mungu amtendee mema kwa uwezo wa Bwana.
Amen. Hallelujah.
God bless you. Shalom.
Amen.